Yote ya jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi zote nafanya, ila nimebobea kwenye masuala ya diver.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo hata wanaume wanavyozamia, hata sisi wasichana pia tunazamia, tunaingia ndani ya maji, tunasachi, tunamchukua mtu ndani ya maji, tunamtoa, tunamleta juu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi zote wanazofanya wanaume, hata sisi pia wasichana tunaweza kufanya.
Mhm. Na msanifu majengo pia.
Ndio. Mimi kwanza nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana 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 kuogelea.
Oh.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo mpaka hii leo.
Mpaka ile.
Hivi mara yako ya kwanza ilikuwaje? Mfano sasa ndio umepewa hicho kitengo, unaenda kuokoa labda sehemu. Labda unakumbuka tukio gani la mara ya kwanza kabisa likakufanya mpaka ujiulize maswali, labda ukasema kwa nini nisingekuwa nesi ama mtangazaji, nimekuja huku?
Kipindi nikiwa nachukua mafunzo yangu Zanzibar ya uzamiaji, kuna siku ilitokea tukio, kuna mtu kazama baharini, kwa hiyo anatakiwa aende akatolewe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi wanafunzi tukaenda kuona jinsi kazi wanavyoifanya. Kwa hiyo tulivyoenda nikashangaa sana watu wanavyoingia kuchukua ile maiti ndani ya maji. Kidogo nilipata uoga, lakini baada ya kuanza kujifunza kuelewa zaidi, kwa sasa hivi naona kawaida sana, siogopi chochote.
Aha.
Ndio.
Msanifu majengo, jamii ilikuchukuliaje? Au tuanzie tu kwenye familia, ilikuchukuliaje? Kwamba jamani, sasa mimi ndio msanifu majengo, ni nini, jeshi la zimamoto na uokoaji na mambo mengi. Lakini ukiangalia hii kazi mbona ya wanaume sana? Jamii ilikuchukuliaje?
Aha, mimi toka nikiwa advance nimesoma PCM.
Ehe.
Mara nyingi sisi tunaosoma PCM tukiwa shuleni tunaambiana mimi nataka kuwa engineer, civil engineer, sijui mechanical engineer. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa kitu cha surprise kwa sababu kuwa engineer na msanifu majengo ni taaluma ambazo zinaendana. Kwa hiyo haikuwa kitu cha surprise, ni kitu ambacho nilikuwa siku zote natamani nikifanye. Nilipopata kazi zimamoto, watu wengi huwa hawaelewi, wanadhani kwamba zimamoto kazi ni kuzima moto tu peke yake.
Mm, ndio.
Hawaelewi hata kama kuna wataalamu mbalimbali kama nilivyo mimi, kunao wataalamu wa umeme, tuna madaktari, tuna manesi. Kwa watu wengine wanadhani kwamba ukienda zimamoto kazi yako ni kuzima moto pekee. Hapana.
Mm.
Natimiza majukumu yangu kama msanifu, taaluma yangu ninaitumia, lakini pia kupitia taaluma yangu ninasaidia kuokoa maisha na mali. Kwa sababu sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, taratibu zilizopo na sheria zilizopo ni kwamba mtu yoyote kabla hujajenga jengo lazima ramani yako ipitishwe, isomwe na wataalamu wa zimamoto wakushauri mifumo ya kitaalamu unayotakiwa kuiweka ndani ya jengo lako ili jengo liwe salama.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa tunapofanya vile tunasaidia kuokoa maisha na mali, kwa sababu ni muda mwingine ile mifumo ambayo unamshauri mtu aweke kwenye jengo inamsaidia inapotokea ajali ya moto, namna sahihi ya kujiokoa.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano unaweza ukaweka sprinkler kwenye jengo inapotokea moto, zile hatua za awali za kuzima moto mtu anazichukua kabla hata sisi hatujafika.
Ndio.
Kwa ni hivyo.
Mhm. Kuna changamoto zozote labda kwenye kitengo chako ulizozipata, ukajiuliza maswali mengi kwamba hii inakuwaje?
Hapana, zaidi sana ni elimu tu, kuwapa watu elimu, kuwaelewesha ni kwa nini ramani zao inabidi tuzipitishe, kuwapa ushauri wa kitaalamu, hivyo hakuna changamoto zozote.
Tunaona tu pale nyumbani gesi inapolipuka pale, Asha, wewe mwenyewe unatoa macho na sasa sijui nianzie wapi, Mungu. Sasa unakuta ni janga ambalo kwa kweli unaona chumba kimeshawaka. Labda kuna changamoto ambazo unazipitia.
Of course changamoto hakuna, isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tu wananchi tunatakiwa tuwaombe.
Mm.
Kwa mfano,
Mm.
mimi nikitoa labda nikielimisha, wanatakiwa ile elimu waichukulie serious, kwa sababu ukiwapa kwa mfano namba ya dharura alafu wanapata majanga hawapigi simu kwa wakati.
Mhm. Mm. 114.
Umeona 114 ile hawaipigi kwa wakati.
Mm.
Na kuna mwingine unaweza ukafika kwenye moto tayari moto ulishashika nyumba nzima.
Mm.
Yaani zile ndimi za moto zimeshatoka kwenye nini? Kwenye madirisha na milango. Tukifika sisi inaonekana kama tumefanyaje, tumechelewa. Kumbe na tuliwaelekeza kabisa, jamani, namba za dharura ni ngapi? 114. Kumbe inatakiwa moto unapoanza tu kwenye stage ya awali watupigie sisi ili sisi tuje kwa nini? Kwa wakati. Sasa ukikutana na ule moto ambao tayari umeshashika nyumba nzima, ina maana inakuwa changamoto kubwa, kwa sababu hatutaokoa pale.
Ndio. Mhm.
Unakuta kila kitu kimeteketea. Na hiyo inatusikitisha sisi kama jeshi, kwa sababu tukipata taarifa kwa wakati ina maana tutaokoa.
Mhm.
Tutaokoa.
Sasa hizo ndo changamoto ndogo ndogo ambazo tunatakiwa wananchi watuelewe. Tukitoa namba ya dharura 114, ile namba ya dharura sio kuanza kubipu wala kuichezea, hapana. Tunaitoa ili watupigie endapo tu wanapokuwa wamepata dharura, na pale sisi tutakuja kwa wakati na tutafanya kazi kwa weledi kama tulivyofundishwa, na tutahakikisha kila kitu kinaenda sawasawa jinsi tunavyotakiwa kufanya. Lakini mtu unampa namba ya dharura, Tena mwingine anaweza ikaiandika kwenye simu, ni namba moja ambaye ni fupi sana, 114, unaiandika kwenye simu. Yaani simu ikipotea iandike kichwani. Unajua kuna namba za muhimu ambazo unatakiwa uziweke kichwani. Namba ya dharura zimamoto ambayo inaokoa, yani ile namba ni kuzima moto na kuokoa maisha na mali. Ina maana ni kitu nyeti sana. Ukisema maisha na mali unakuta labda watoto wamo ndani. Ukiipiga ile simu tutakuja kwa wakati, tutawatoa. Sasa mtu hapo hapo umefika kwenye tukio, alafu anasema labda umechelewa, wakati yeye hajapiga ile simu.
Ndio.
Isipokuwa ni mpita njia tu kakuta moto mkubwa, akaamua kwa sababu anaijua ile namba akatupigia sisi. Sisi tunakuja kwa ajili ya yule mpita njia aliyepita na si kwa ajili ya yule muhusika wa kile kitu. Lakini huyo huyo muhusika analaumu kwamba tumechelewa wakati hajapiga simu, hajafanya chochote. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Tunachowasihi wananchi, tunawaomba sasa waichukue hii namba kama kitu cha msingi na cha muhimu ili iwasaidie wanapokuwa na dharura yoyote. Na ujue sisi tuko kwenye vitu mbalimbali. Mtoto wako akidumbukia kisimani tuite.
Okay.
Mtoto wako akifanya chochote tuite sisi. Ina maana sisi ni, yani sijui nijiiteje. Naweza nikajiita sisi ni kama malaika. Kwenye maji tunaingia.
Malaika wa duniani sasa.
Malaika wa duniani, kwenye maji tunaingia, kwenye mioto tunaingia. Wakati huo wananchi wanakimbia, sisi tunafanyaje? Tunaingia na tunajitoa kwa ule moyo. Lengo letu tuokoe maisha na mali, kwa sababu sisi yani tunaumia. Ndio maana sometimes waga nasema, yani waga nasema mpaka naingizaga na mambo yale ya kiroho kwamba sisi wazima moto yawezekana hata tukifa tunaenda moja kwa moja mbinguni, kwa sababu tunaokoa maisha na mali na tunajitoa.
Oh, jamani.
Kwa hiyo wazingatie.
Okay.
Nashukuru sana.
Msikilizaji, una swali lolote wakati tunamaliza lisa letu hili?